Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine serikali ya Rais William Ruto imeweza kupata pigo kubwa. Hii ni baada ya mahakama kuweza kusimamisha kwa muda shughuli ama pendekezo la serikali ya Rais William Ruto la kuweza kutaka wale ambao ni wazazi waweze kulipa karo ya shule kupitia mfumo wa serikali wa eCitizen. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba serikali ya Rais William Ruto, ambapo Ruto alizungumza akiwa maeneo ya Japani, aliweka wazi kwamba mpango huo hautaweza kusimamishwa na mtu yoyote na utakuwa unatekelezwa moja kwa moja. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa baadhi ya wazazi wameweza kutoa maoni yao wakisema kwamba mpango huo utaweza kuwasaidia wazazi hasa kuweza kuzuia swala la wizi wa pesa shuleni. Lakini sasa mahakama imeweza kusimamishwa kwa muda shughuli hiyo. Hii ni baada ya serikali ya Rais William Ruto kuweza kutoa pendekezo kwamba sasa wazazi wanafaa kuweza kulipa karo ya shule wakitumia mfumo wa eCitizen ili kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu ambao unashuhudiwa katika shule wakati ambapo wazazi wanapotoa karo yao ya shule. Lakini taarifa ambayo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa mahakama imeweza kusimamisha kwa muda swala hilo, na ambapo sasa watakuwa wanarejelea swala hilo hadi tarehe 13 ukiwa ni mwezi huu wa Februari. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi tu wazazi wameweza kutoa maoni yao na pia walimu wameweza kutoa hisia zao, ambapo walimu wengi wameonekana kupinga mpango huo, lakini Wizara ya Elimu ilisema kwamba mpango huo unafanywa ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwazi kwenye swala la ukusanyaji wa karo ya shule shuleni. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba wazazi wanafaa kuweza kulipa karo ya shule kupitia mpango wa serikali wa eCitizen, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?